Hello, karibu sana katika YouTube channel ya kwangu ambayo inaitwa Afya na Mtasha. Ni channel mpya, kwa hiyo hakikisha una subscribe. Hapa tunadili na masuala ya kuwasaidia wanaume na wanawake wenye matatizo katika mfumo wa uzazi, ikiwemo matatizo ya masturbation na kadhalika. Sasa leo ninaenda kukupatia mbinu ambazo utazitumia za kukusaidia kuweza kuacha addiction ya kujichua au kufanya masturbation au punyeto. Wakenya wanasema kunyonga. Nitakupatia mbinu ambazo zimewasaidia mamia na maelfu ya wanaume ambao walikuwa na changamoto hii ya kujichua na wameacha kabisa na hawana kabisa morali ya kuendelea kujichua. Kwa hiyo kabla sijaendelea, hakikisha umesubscribe ili uendelee kupata hizo notification, na unaweza uka like na ku comment na kushare ili watu wengine waweze kujifunza. Okay. Hatua ya kwanza kabisa, kama unataka kuacha mchezo wa kujichua masturbation, jambo la kwanza, hakikisha unapoingia kwenye mtandao uwe na sababu maalum. Watu wengi sana wanafanya masturbation kwa sababu wanatazama video chafu. Ukiingia mtandaoni ukaanza kuona wanawake ambao wamevaa nusu uchi au ukaanza kuona video ambazo zinakupa zile temptation, zinakupa ile hamasa na shauku ya kufanya masturbation na upo tu mwenyewe, automatically utajikuta unaanza kujichua. Kisaikolojia ipo hivi, unapokuwa umeona kitu ulichokiona kinakutengenezea hisia, hisia zinapelekea kufanya vitendo vya aina fulani. Vile vitendo vikijirudia zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili, inakuwa ni tabia. Kwa hiyo sasa unajikuta umeingia kwenye dimbwi ambalo huwezi kutoka. Angalia watu ambao walianza mchezo wa kujichua, au hata kama ni sigara, mtu ameanza kuvuta sigara. Kipindi anaanza alikuwa anaona kama ni kitu cha kawaida tu, na alikuwa pengine ameshauriwa na marafiki zake au ametamani tu. Kadri ambavyo aliendelea kuvuta kuvuta sigara kuvuta sigara na pombe, anajikuta yupo kwenye dimbwi ambalo anatamani kutoka lakini hawezi. Kwa hiyo kama unataka kutoka kwenye dimbwi hilo la kujichua, hakikisha unatembelea kwenye accounts au kwenye peji za watu ambao watakuwa wanakupa hamasa ya kufanya kazi, kutafuta pesa au kufanya vitu ambavyo vitakuwa vina maendeleo. Epuka kufanya vitu ambavyo vinaweza vikawa ni chanzo cha wewe kujikuta unafanya masturbation. Hiyo ni hatua ya kwanza, very important. Kwa hiyo zile site ambazo zina video za pornography au unajua kuna wanawake ambao wanavaa nusu uchi, hizo zione kama adui, hasa wakati ambapo upo mwenyewe. Jambo la pili, hakikisha kila unapotaka kufanya masturbation, kumbuka madhara uliyoyapata. Kama tayari umeshapata madhara, madhara yenyewe ni kama vile kuchoka sana mara baada ya kufanya kazi ndogo tu ya kawaida, kushindwa kuperform vizuri kwenye tendo la ndoa, kuwahi sana kufikia kileleni, kushindwa kurudia mara baada ya raundi ya kwanza, kujikuta unatoa mbegu nyepesi ambazo hazina uwezo wa kusababisha ujauzito, kwa maana nyingine tunaweza tukasema ugumba, matatizo ya kupoteza kumbukumbu, changamoto za kusinyaa kwa maumbile yako, uume umesinyaa umekuwa kama mtoto mdogo, na changamoto zingine nyingi ambazo ni athari za masturbation. Kwa hiyo madhara hayo ambayo umeshayapata, ili uweze kuhakikisha kwamba unajikinga na kuacha kufanya jambo hilo, kila unapotaka kujichua, kumbuka yale madhara ambayo umeshayapata na mengine ambayo yanaendelea kuja kutokana na mchezo huo wa kujichua. Na unaweza ukafanya hivi wakati ambapo unataka kujichua, unaona zile temptation zimejaa sana, unataka kujichua, amka kama ulikuwa kitandani, shuka chini, piga push up. Kipiga push up 5 na kuendelea, ile temptation inaisha. Hatua ya tatu au njia ya tatu ni kuhakikisha unajichanganya na watu wengine. Usipende kukaa mwenyewe kama mchawi. Unapokuwa unakaa mwenyewe ni rahisi sana kujikuta unafanya masturbation. Kisaikolojia ipo hivi, unapokuwa upo mwenyewe ni rahisi kufanya mambo ambayo ni mabaya. Ukisikia mtu amejiua, huwezi kusikia mtu amejinyonga mbele za watu. Akijiua anajiua akiwa pembeni. Kwa hiyo unapokuwa unajichanganya kwenye crowd ya watu inakusaidia kujikuta unajiepusha na tabia hiyo ya kujichua. Lakini jambo la nne ambalo litakusaidia ni kuhakikisha unafanya mazoezi.
Jenga utamaduni wa kuwa unafanya mazoezi, hasa mazoezi ya kukimbia. Ukiwa unafanya mazoezi ya kukimbia, utajikuta automatically mwili wako unakuwa fit, lakini vile vile itakusaidia kuanza kuondoa madhara ambayo umeyapata. Hayo madhara ambayo umeyapata yataanza kuondoka taratibu kadri ambavyo unavyofanya mazoezi, lakini vile vile utaona kama vile unalipa gharama ya kitu ambacho umekifanya, kwamba kwa sababu ya kufanya masturbation ndio maana unafanya mazoezi yenye kukuumiza. Kwa unapowaza yale maumivu ambayo umeyapata kutokana na mazoezi, hauwezi kufanya mchezo huo wa kujichua. Jambo la tano na la mwisho ni kuhakikisha unaingia kwenye mahusiano ambayo ni very strong na kuoa. Ukishaingia kwenye ndoa, haitokuwa ni rahisi sana kufanya mchezo huo kama huwa unajutia mara baada ya kufanya jambo hilo. Kama utakuwa unahitaji kupata maelezo ya kina, ushauri na namna ya kutibu athari ambazo umezipata, namba yangu ya simu ni 0743 49 47 83, 0743 49 47 83. Kama upo nje ya Tanzania, hakikisha unaanza na +255. Hakikisha unaanza na 2 alama ya kujumlisha 255. Utaweza kunipata WhatsApp kama uko nje ya Tanzania, na kama upo hapa Tanzania basi ninaomba unipigie simu ya moja kwa moja nikupe ushauri wa kina zaidi na kukusaidia matibabu ili uweze kuondokana na changamoto hiyo. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tukiwasaidia wanaume ambao wana matatizo katika mfumo wa uzazi na kuweza kurejesha heshima ya ndoa. Karibu sana tuweze kukusaidia uweze kupata heshima.